A high percent of people are not people in Kariakoo. Unapishana na majini, mapepo, misukule, kila aina.
Amen. Majini.
Yani watu ni wako 30%, 70% ni spiritual entities wote.
Oh God. Na msikilizaji wa Boresha Radio, popote pale unapoisikiliza redio yako, kipindi hewani ni kipindi cha Mchana Hai na uko na mimi Agata Sikaonga, lakini pia studio kama ambavyo nilikujulisha hapo awali kwamba sitokuwa peke yangu mara hii, nitakuwa naye mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, Minister Prisca David Richard, ambaye leo ni nabii ambaye kwa leo tutakuwa naye hapa studio na tutashare mambo mbalimbali yahusuyo ufalme wa mbinguni. Kama ilivyo ada ya kipindi chetu, mara nyingi tunakuwa tunazungumzia mambo yanayohusu ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Prisca, karibu sana Boresha Radio.
Amina. Asante sana.
Yes. How do you experience God in this era?
Sasa unataka nielezee generally au on a personal level?
A little bit as kama unavyoona what is going on in our society. Watu ni kama wamemwacha Mungu, wameanza kutegemea vitu na watu, na wameacha kumtegemea Mungu, wameanza kutegemea akili zao wenyewe.
Ndiyo,
It's like vitu walivyo navyo vinatokana na ufahamu wao na bidii yao, na ile ya kwamba amtegemeaye binadamu amelaaniwa ni kama imeanza kupoteza umaarufu.
ndiyo.
What do you say about that?
Cha kwanza, this is a thing ambayo it's generational.
Yes. Mm-hmm.
It's not the first time that the sons of men wamefanya au tunafanya kitu kama hichi.
Amen. Mm.
Ni kitu ambacho kimejirudia. We can see in the book of Genesis chapter 6.
Mm-hmm.
We will go there later.
Amen.
Lakini inaelezea how the sons of men walimwasi Mungu to the point that God had to choose one person to survive ili awaue watu wote wengine na maji, kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya yake.
Mm. Yes. Mm.
Wengine walikuwa wanaabudu miungu mingine, miungu ya kigeni, miungu ambayo ilikuwa introduced kwao na spiritual entities ambazo zipo hapa duniani ambayo sio Mungu, and they're not, those spiritual entities are not from God.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Have you ever experienced that is spiritual entity mojawapo ambayo umeona kabisa tangu umeanza hii huduma ya kuhubiri neno la Mungu, kufanya maombezi kwa watu? Unajua sometime unapokuwa unamwombea mtu kunakuwa na spirit, other people wanakuwa wamekuwa possessed na some spirits ambazo zinakuwa zinawatoa kwenye mstari au kwenye kusudi.
Exactly. Nime encounter spirits nyingi sana, yani hazina namba, na spirits sio zile tu ambazo wako ndani ya watu, hata spirits ambazo sasa top top, yani katika ulimwengu wa in the demonic realm, ziko zile ambazo ni wadogo sana ambao wanaweza kuingia kwenye miili ya watu, alafu kuna wale ambao ndo top G's, wao ndo wanawatuma other spirits kwamba ingia ndani ya yule, ingia ndani ya yule.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Amen. Mm. Mm. Mhm.
Sasa hao pia nimeshakutana nao.
Okay.
So it's demonic entities are real, spiritual things are real, and if watu watajizima akili kukataa au kutokubaliana na hicho kitu, I'm telling you, one sooner or later they will encounter these things and itakuwa sasa it's too late kuanza kutafuta suluhisho.
Mm. Mm. Data. Mm. Mhm. Ushaona athari za hizi spirit, yani watu wamepitia vitu gani mpaka yani ukiwa katika hatua za kutoa hizo spirits ambazo umekutana nazo ambazo zipo kwa watu na zile agents zenyewe ambazo zinatuma spirit at the spirit kwenda kwa mtu, ni spirit gani ambayo ulisema this no?
Well, spirits, yani spirits nyingi ziko according to character.
Mhm.
Mtu atasema mimi labda utamuuliza umefanya nini kwenye maisha ya huyu, mimi nimefanya asipate hela, sitaki apate hela, nimechukua nyota yake na ikalia nyota yake kwenye ufalme wangu mimi, sitaki.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo huku duniani you are struggling, lakini you have a good star, a shining star.
Mm.
Mungu amekubariki na nyota nzuri, lakini kuna there's a spirit yuko chini ya bahari, ana ufalme wake, yeye anataka kuterrorize like Unajua ufalme, yani the kingship inavyotaka kuwa na territories nyingi.
Amen. Mhm. Mhm.
Sasa atatumia nyota ya nani?
Mm.
Umekaa kaa binadamu upo upo tu, anapita na wewe.
Mm. Mm.
Atatumia nyota yako, wewe uko huko duniani unahangaika, unateseka mpaka uje, yani uje kwa a man of God, a genuine man or woman of God mwenye hiyo level ya spirituality kuweza kupambana na hiyo roho na akutoe.
Urealize. Mhm. Amen. Mm.
Umehangaika sana.
Inakuwa ni process.
It's a process. You might live with that spirit for years and you'll never know.
Mm. Mm. Unajua Biblia inasema hivi, chanzo cha mabaya yote ni kupenda fedha. Na watu wengi mpaka wanaingia kwenye hizi spirit au kwenye kutegemea vitu na akili, unaona kwamba chanzo kikubwa ni katika kutafuta riziki au kupata utajiri. Na kuna watu mpaka wanadiriki kusema hakuna wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni sasa, ni kujichelewesha maisha. Hapo tayari unaanza kutegemea akili zako mwenyewe. Kwa hiyo umetolea mfano wa spirit ambayo inaweza ikawa imemletea mtu maskini na kutumia nyota yake. Na mpaka watu wanamwacha Mungu, wameanza kutegemea akili zao wenyewe ni katika kutafuta riziki, kwamba mimi nitafanikiwa kwa namna gani ama kwa njia gani. Ndio hizo zinakuja spirit ambazo tunazungumzia kizazi cha sasa, hizo era ambazo watu wameanza kutegemea akili zao wenyewe, wameanza kutegemea nature mpaka inawafikisha hapo. Hii sababu ambayo nimeitaja ya chanzo cha mabaya yote ni fedha, unafikiri ni sahihi?
I think the Bible says
Mhm.
the love of money is the root of all evil. The love of money.
Yes, of money.
Unapenda hela kupitiliza.
Mm.
Hela ni nzuri. Nikwambie ukweli.
Mm. Mm.
Hela inafanya mambo, yani inarahisisha kila kitu. Huduma wise, kwenye ndoa, kwenye familia, exactly.
Mm. Ni jawabu la mambo yote.
Waswahili wanasema pesa ni sabuni ya roho. Pesa ni nzuri.
Mm. Mhm.
Ili kutafuta kitu ambacho unakitaka, you have to desire it, no ndio?
Mm, mm, mm.
But the exceeding love of money, that will be the root of all evil.
Hiyo ni mbaya. Mm.
Because now umepitiliza kwamba I will, yani I have to survive, I have to get, yani inabidi nipate hela. Sijui unanielewa?
Mm.
Yani utafanya kitu chochote kile, you're ready to sacrifice anything kupata hela.
Mm.
You're ready to sacrifice a person, you're ready to sacrifice your soul, yourself, ili mradi tu uweze kupata hela. Now that's the over exceeding love of money.
Of money.
Lakini the love of money, you should love money.
Mm.
That's the only thing you can attract money to you.
Mm.
Usipopenda hela, my friend, utakuwa maskini.
Yes, hazitokuja kwako.
Yaani utakuwa duni, utakuwa unasema, hey, jamani kweli the love of money is the root of all evil. Kwa hiyo wewe hutaki kupendeza, hutaki kufanya vitu vizuri kwa ajili ya watoto wako kwa sababu unaogopa hela.
Yes. Mm. Mm. Mhm.
Make sure you're the one that rules money.
Okay.
Money should not rule you. Sasa mpaka mtu ana exceed upendo wa kuipenda hela kiasi hicho,
Mpaka anajipoteza yeye mwenyewe.
inamaanisha kwamba hela ndio inamrule yeye.
Mm.
Yaani money has taken over that person.
What should be done? Nini kifanyike? Mambo yabadilike.
Kuwa na kiasi. Tunabidi tuwe na kiasi, namba moja.
Mhm. Mhm.
Namba mbili, nafikiri tena sana sana kwa vijana ndo Mungu wangu. Yaani vijana wanajilipua.
Yes. Mm.
Yaani they don't care.
Tunatamani hizi roho za watu ambazo zimepotea ziweze kurudi.
Yeah.
Tufanye nini?
Well, cha msingi na cha sekondari kabisa ni kuhakikisha kwamba watu kama hao unawaelekeza, kwa sababu Jesus is coming back soon.
Yes. Mm. Mm. Amen.
And when he comes back, reason zako kwamba I was busy looking for money, I only did this because I wanted to be successful.
Mm.
I did not mean kumtoa mamangu kafara.
Mm.
Nilikuwa nataka tu niwe successful. Nilipitia maisha magumu. Ni kweli umepitia maisha magumu.
Mm.
Mungu mwenyewe anakuona ukipitia maisha magumu.
Mm. Mm. Mm.
But that wasn't the way to go.
Amen. Unajua tupo nyakati ambazo neno la Mungu linahubiriwa sana, lakini upotevu nao ni mkubwa sana.
Yes. Ndiyo.
Unafikiri watumishi wa Mungu sisi, mimi na wewe, ministers, tunakosea wapi? Mbona the more we preach, the more devil comes.
Na sisi kazi yetu ni kurudisha nafsi zilizopotea.
Yeah.
Mchana Hai inakupa nafasi ya kuishwa tena kiroho, kuwa hai katika Kristo. Tumekosea wapi na tufanye nini? You are a minister, unahubiri, unahudumu. Kuna watu ambao ukisimama wanatarajia kitu kutoka kwako. Embu tusaidie huyu mtu ambaye anakusikiliza saa hii. Amesikia kwamba kiukweli Priska, natamani huyu mtu ambaye anakusikiliza apate neno kutoka kwako.
Very true.
Neno la Mungu ambalo likiingia ndani yake litagawanya nafsi ili aweze kumrudia Mungu.
Okay. Leo tutaanza kwenye chanzo ambacho kilianzia kwamba how did men, ilikuwaje mpaka wanadamu wakaanza kupata knowledge ya spiritual things that are aside of God.
Amen. Sema kwa Biblia ya Kiingereza, ya Kiswahili, hawa ni wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, si ndio?
Yeah.
Ni Mwanzo sura ya 6.
Yeah.
Wana wa kike walizaliwa kwao. Na malaika nadhani wale walishuka. Unajua malaika akiwa mbinguni ni roho, akishuka na uvaa mwili. Wakawapenda wana wa binadamu, wakaoa kwao. Walivyoolewa wakazaa watu ambao walikuwa ndo hao magiants. Na hapo ndo uasi ulipoanzia.
So, yeah. Kwa neema ya Mungu, I carry the angelic grace that has been upon, that is upon my spiritual father.
Amen. Amen.
So I have a high amount of knowledge concerning angels.
Kuhusu malaika.
Exactly. So kilichokuwa kinatokea hapo ni kwamba God used to release what mpaka sasa hivi ninavyoongea. There are watcher angels. In every city, every country, lazima kuna malaika ambaye anasimamia hiyo nchi. Exactly. Sasa kwenye hiyo nchi ambayo akina Nuhu walikuwepo, there were watcher angels ambao walikuwa wanakuja kama kuna shift tuseme yani.
Amen. Wanakuja wanaangalia.
Ehe, wanashuka and stuff like that hivi. Sasa kuna malaika ukiachana na watcher angels. Watcher angels walikuwa wanakuja duniani.
Amen.
Walikuwa wanaona dunia ilivyo na vitu kama hivyo. Walivyorudi mbinguni, wakawa wanawaambia wenzao, unaona kwamba kule kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi.
Kuna mabinti wazuri.
Watu wakasema that was after Lucifer kushuka. Lucifer alishuka na malaika wengine walioasi, other fallen angels. And then there's this another, until today, there are angels that are still, they're rebelling against God, wanashushwa. Sio, nielewa?
Amen.
So, and then there's this set of angels ambao pia waliasi.